Basi barabara kabisa, barabara kabisa. Kumbuka baada ya mashabiki kulia zaidi na kusema kuwa wangependa TV yao ya nyumbani, kusema kweli tumekuja na TV ambayo inaitwa Young Chelsea TV. Kumbuka Young Chelsea TV inaandaliwa na kuletwa kwenyu very soon, itakuwa inakuja hivi karibu.
Basi barabara kabisa. Kumbuka hapa uko ndani ya Young Chelsea TV ambapo kusema kweli unaweza ipata pale kwenye YouTube. Kumbuka kwenye YouTube pale unaweza subscribe, unaweza like na pia unaweza share kwenye YouTube zetu, channel zetu. Kumbuka hapa natembelewa na kocha mkuu wa timu ya Mlolongo Starlet ambaye tutakuwa tunasema naye muda usiokuwa mrefu. Coaches, habari yako?
Salama sana Rocho.
Kwa majina tukuite nani?
Naitwa Samuel Otieno ama Coach Oti ama FIFA Oti. Mimi ndio coach wa Mlolongo Starlets.
Basi safari yako ya ukufunzi ulianza mwaka gani?
Bila kudanganya na bila kusahau, nilianza ucoaches venye nilipata injury ya goti nikiwa mchezaji, nikaamua tu niingie ndani ya ucoaching. Yeah.
Pale uwanjani umesema kwamba ulikuwa mchezaji ukapata jeraha la goti, kisha ukaamua kwamba wacha niziweke daluga chini na nikaingie kwenye ukufunzi. Ulikuwa unacheza nafasi gani pale uwanjani?
Mimi nilikuwa goalkeeper, bado striking namba 9 niko sawa.
Naam. Basi mwenzangu Oti, tunakumbuka kwamba uko na wachezaji wa kike ambao wanachezea Mlolongo Starlet. Basi wachezaji hawa unawapata vipi ili uweze kukaa nao na pia kufanya mazoezi nao, kwa sababu saa zingine inakuwa ni ngumu zaidi kupata wale wasichana wale vijana kike ama kupata wale wasichana kuwaweka mahali pamoja ili kufanya zoezi?
Naam, mimi sana sana street football. Ukitembea street football unapata ni mchanganyiko. Kuna vijana wavulana na kuna wasichana pale. Sasa mimi wakati makochi wenzangu wanaenda kutafuta wale vijana ambaye ni wavulana kwa street football, mimi naenda kutafuta wasichana. Alafu na mashule pia. Mlolongo Primary, kuna Ngwata Primary, kuna St Augustine. Hapo ndio tunachambua chambua. Alafu mtoto mwenye anapenda mpira kweli, mwenye anapenda football na ni wa kike, unampata street football kwa rahisi sana.
Basi na kumbuka kwamba kwa nini ukachagua wa kike na ukawacha wa kiume, kwa sababu mimi najua kwamba changamoto nyingi hujia, kwa mfano wakati unataka kumtoa huyu msichana, kusema kwa labda ana talanta, lakini unataka kumchukua ili uanze kumfundisha, ili uanze kumweka katika ile hali ya kujua kwamba mimi nitakuwa nacheza mpira kila jioni. Je, ulichukua muda gani ili kuweka pamoja vijana hawa?
Jambo la kwanza, hesabu nilipiga kwa akili yangu, niliona mtoto wa kiume
Naam.
Yani tuko makochi wengi wana support watoto wa kiume, wanawake au wasichana walisahaulika. Sasa ndio yule mtoto unapata ni footballer, ndio mtoe kwa mimba za mapema na kwa hizo miadarati za mtaa mtaa, lazima umuoneshe unaweza mcoach ball. Manake ni mtoto unampata street football akicheza hiyo football, akijaribu kuicheza. Sasa wewe kama mtu kweli unapenda, yani tuseme kama ndani yako wewe mwenyewe uko na ubinadamu, unaangalia huyu mtoto akipotea njia ni mimba atapata hapo mbele. Asipopata mimba pale mbele ataingia ulevi. Mtoto wa kike huyo ndio namuongelea. That's why ilinipatia hiyo motisha. Alafu mimi napenda tu mtoto wa kike vinye, yani vile yupo. Manake wengi wametenga watoto wa kike, wanaona hawa hawezi cheza ball, hawa tu ni volleyball, hawa sijui ni basketball, lakini hata football hawa watoto wa kike wanaweza cheza vizuri sana.
Basi naelewa kwamba wengi wa wachezaji ambao kusema kweli wako katika kambi lako labda ni wale ambao bado wanasoma.
Kweli.
Je, mna balance vipi wakati wa masomo na wakati wa zoezi?
Kuna saa za books ni books. Kitu ya kwanza, sheria yangu ya kwanza, unatoka kwenyu kwa nyumba kama ushasaidia mzazi kazi. Wakati wa shule zikifunguliwa, kuna wale wa boarding school, wale tunawasahau mpaka midterm ifike ndio warudi. Lakini sheria yangu ya kwanza kabisa haswa ni Mungu mbele, alafu mzazi ni wa pili. Mzazi msikize sana, mimi nisikize watatu.
Naam.
Lazima usaidie mama kazi, lazima books pia zikuwe pale. Manake saizi in the world of football lazima ukuwe msomi. Angalia Olunga. Olunga si ni msomi, ni engineer. Angalia Frank Lampard alikuwa kwa Chelsea pale, ule ni lawyer. Drogba lawyer. Sasa lazima, manake huwezi toa mtoto hapa Ukambani ukampeleka ng'ambo aende kuomba mpira kwa lugha ya Kikamba. Lazima akuwe amesoma. Kweli?
Naam.
Sasa masomo pia lazima.
Basi unasema kwamba Mungu, masomo alafu talanta. Huwa inapanda hivyo. Mungu wa kwanza, Education then Talent iko kwa mguu.
God, Education, talent. Naam.
Basi kumbuka kwamba kuna wakati nafika mchezaji amekuja pale uwanjani.
Naam.
Amefanya zoezi. Baada ya kufanya zoezi anarudi nyumbani, labda hajafanya homework, labda hajafanya zile kazi ambazo ziko kule nyumbani. Je, umepata tatizo na wale wazazi wao? Waweza kumbuka kwamba kuna wakati umepata tatizo ama umewahi pata tatizo na wazazi wale wanakuambia kwamba oh, mtoto huyu hakufanya hivi, hakufanya hivi?
Naam, nishawahi. Ilikuwa mara ya kwanza kwanza tukianza. Manake tukianza kuna watoto walikuwa na ile moral sana. Mimi naamka naenda tu ball manake shule zimefungwa. Lakini sasa nikakaa chini, nikaambia wale watoto kwanza tumalizane na vitabu kwa nyumba, ma homework kama ulipewa homework na mwalimu ifanye. Kama mama alikuachia kazi ifanye. Uwanja itakupata tu hapa. Wewe mwenyewe utakuja upate kocha ako pale, ball ziko pale. Alafu na tuendelee na mazoezi yetu. So siku hizi sijapata tena vitu kama hizo. Rekebisha.
Azimio lako na hili timu la Mlolongo Starlet, je, waiona wapi miaka miwili mitatu zijazo?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akiniletea sponsor, manake kuna mwenye nili approach kama mwenye Young Chelsea, ule coach anaitwa Coach Zuma, ule aliahidi atasimama nami na ninamwamini, manake kama amesimama na vijana na watu wakubwa wale amesimama na wao, hawa watoto hawezi mshinda. Tena kuna mwingine anaitwa John Masinde, yeye ni mwenye Young Rovers, au ni watu, yani ni baadhi ya watu wale wamenishikilia. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna siku nitafikia Vihiga Queens na nitawacharaza mabao kwa uwezo.
Na je, kunaye mheshimiwa mmoja ama wawili ambao kusema kweli labda umeapproach, umeongea nao kuhusu Mlolongo Starlet, na je, maoni yao ama jibu lao ilikuwa ni vipi?
Kwanza kabisa mwenye alinipa jezi ya kwanza, hiyo jezi tunavaa, manake ni moja ya kipekee, ni Honorable Patrick Makau.
No.
Alipatia kapteni wangu anaitwa Aisha. So at least hapo tuliona tuko na future. Lakini tangu hiyo siku tukatengwa, hatupatikani tena mahali zawadi zikipatiwanwa. Mlolongo Starlets tu imetengwa tangu hiyo siku, haipewi. Athi River Queens ndiye inalishwa tu. So mwingine niliongea naye ni Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti akanisikiza, nikamwambia wale ni watoto wa kike, na kusema kweli Wavinya Ndeti anapenda watoto wa kike. Manake alituambia kama yeye hangetengwa hangekuwa Wavinya Ndeti, yeye ni kike kweli. So aliahidi kusimama na sisi.
Huyo ni kiongozi wa Wavinya Ndeti ambaye kusema kweli pia anagombania kiti cha ugavana mwaka huu katika kaunti hii ya Machakos. Alafu kuna hii swali ambayo kusema kweli wengi wanajiuliza. Je, kuna vile hao wasichana, kuna wale ambao wako kwenye katika ile stage wanasema kwamba ile adolescent stage, kusema kwamba hii stage husumbua sana wasichana wa kike zaidi. Na wewe una balance muda wako vipi ili kuhakikisha kwamba wale vijana hujaweka katika ile temptation, kwa sababu wakitoka zoezi, je, kuna vile wewe unahakikisha kwamba hao wasichana wamefika nyumbani? Je, kuna simu ambazo wewe hupiga kwa wazazi wao?
Kila mzazi ana nambari yangu na mimi pia niko na namba ya kila mzazi. Pale si mpira tu tunacheza, pale bado ni shule kivyake. Tunazungumzia ukimwi pale pale, tunazungumzia hiyo stage ya adolea pale pale, tunajua Mungu kupitia pale pale, manake mimi kwa kanisa letu mimi ni pastor mdogo pia. So kila mtoto wangu mwenye na ten ball lazima ajue kuomba Mwenyezi Mungu, lazima ajue kuomba, lazima. Alafu mtoto akifika kwao na akitoka, tunajulishana mimi na wazazi. Pale ni shule kivyake, apart from football. Tunazungumzia mambo makuu, tunaongelea sex pia hadharani hapo, tunaambia sex, ukifanya hivyo unapata mimba, ukimiss mimba kidogo unapata ukimwi. Tunaambiana ukweli, after shule hizi vitu utazipata. Usianze saizi, soma, cheza ball, yani follow your career, soma zaidi. Hii mambo na sex utaipata kwa mume wako ukishakuwa mtu amegraduate. Tunazizungumzia pia pale uwanjani.
Naam, nimesikia ukitaja timu ya Vihiga Queens. Kumbuka Vihiga Queens wanatoka maeneo ya kwetu kule nyumbani. Na pale Vihiga Queens kuna kazini yangu ama ukipenda binamu wangu ambaye kusema kweli anacheza pale, muite Alice Mango. Alice Mango ni mchezaji ambaye kusema kweli hata timu ya taifa Harambee Starlets wanamtambua. Na ukiangalia Vihiga Queens walivyocheza katika ile kombe la CHAN wale ya wanawake walicheza vizuri zaidi. Kama si timu ya Morocco kwa chabanga dakika za mwisho mwisho katika kombe lile, wangefika mbali. Na umesema kwamba una azimio la kufikisha hawa vijana katika kiwango cha Vihiga Queens. Na kisha siku moja umeomba Mungu kwamba uweze kucheza na Vihiga Queens.
Je, ni mikakati yapi ambayo wewe kama coaches umeweka ili kuhakikisha tu kwamba siku moja utakuwa kwenye kiwango cha Vihiga Queens?
Kitu ya kwanza kabisa napongeza Vihiga Queens, manake najua wali work hard. Haikuangi rahisi. Kitu cha pili nimeweka Mungu mbele. Na hakuna siku utaweka Mungu mbele, Mungu akuangushe. Kuna siku nitakutana na Vihiga Queens. Na niko sure siku ya kwanza watanichapa. Siku ya pili hawatanichapa. Nitakuwa nishawasoma, nitakuwa nishawajua. Msichana kama huyo Alice Mango namfahamu. Msichana mzuri sana, ana stamina, ana skills, ninamtambua sana. Na huyo pia mali yako najua ataiwatch hii Chelsea TV, hii Young Chelsea TV. Ninamwambia mapema kuna Nyambu wa Mlolongo Starlets. Na kuna msichana anaitwa Agatha wa Mlolongo Starlets. Ako zaidi yake, yuaja. Atamprovia kwa uwanja siku moja.
Basi umesema kwamba kuna Alice, kuna Agatha ambao kusema kweli pia tulikuwa tumesema naye weekend iliyopita. Na kusema kweli nitakuwa nakuuliza swali la mwisho. Swali la mwisho, je, kule Uingereza washabikia timu gani?
Baba, mimi ni mwana Arsenal, timu inajua mpira dunia mzima.
Shinde. Sawa kabisa. Basi hiyo tumekuwa naye kocha mkuu wa timu ya Mlolongo Starlet ambaye tumesema naye Samuel Otieno, ambaye kusema kweli ameongea kuhusu vijana wale wa Mlolongo Starlet na amesema kwamba kama kuna mfadhili ambao kusema kweli anaweza simama na hawa vijana. Kumbuka bado ni vijana wa kike ambao ni wadogo zaidi ambao kusema kweli bado wanalo talanta na bado wanaweza fika mbali licha ya kuwa bado wanasoma. Kumbuka kwamba talanta pia hulipwa. Basi mimi nikiripotea Young Chelsea TV kutoka hapa maeneo ya Mlolongo katika kaunti hii ya Machakos, langu jina ni Kwanzo Elijah.